Mheshimiwa mbunge wa Bunda Vijijini anayefahamika kwa jina la John Mwita Getere alikuwa anazungumzia kwamba wanafunzi wa chuo kikuu wasipewe boom kwa sababu wana matumizi mabaya boom.
Tumia hela vibaya wakati anajua ni kwa ajili ya matumizi yake ya ada na nini. Lakini sio wanafunzi wote obvious wanapata hiyo nani bomu.
Boom. Yeah.
Wengine wanapata, wengine wanakosa. Kwa mfano unakuta kwa mfano mtoto amesoma hizi shule ambazo labda ni private mwanzo mwisho.
Yeah.
Tuseme labda kuanzia darasa la kwanza mpaka sekondari huko.
Sekondari.
Mara nyingi huwa wanakosaga hiyo opportunity ya kupata hata bomu lenyewe hawapati.
Yeah.
Hawapati.
Unadhani wewe kwa minajiri yako umepokeaje kauli ya Mheshimiwa mbunge Getere?
Mimi kwa kweli sijalipokea vizuri. Ni nafikiri ni wanafunzi wote wapate hizo fursa kama hiyo hela ipo. Wanafunzi wote wapate hiyo fursa ili waweze kusoma, waweze kuendelea mbele.
Kama ni starehe ambazo wanasema wanazifanya
Kama ni starehe ni za kwao wenyewe.
ila wenyewe
Lakini si mwanafunzi keshalipa ada yake.
yeah.
Sasa kama mwanafunzi keshalipa ada yake, akifanya starehe huko ni shauri yake, akikosa tena kitu kingine kwa ajili ya matumizi yake binafsi, hiyo ni shauri yake. Hiyo tena haihusu kwamba serikali wao wakishampatia wamempatia.
Yeah.
Yeye atajua matumizi yake atafanyia nini.
Yeah.
Kama ataamua afanyie starehe atajua mwenyewe, lakini ada ajue kwa nyuma inamsubiri. Ndio hivyo tu.
Haya, shukrani sana mama. Haya, asante.
Haya.
Kama mwanachuo.
Kuhusiana na hiyo kauli, nahisi mheshimiwa kwanza ametukosea kwa sababu anashindwa kuelewa kwamba hizo hela zinatolewa kwa sababu ipi, na akishindwa kusahau kwamba hizi hela zinasaidia wanafunzi katika mahitaji ya kujikimu. Maana anasema boom ni hela ambayo inatolewa kwa ajili ya mwanafunzi mahitaji kama pango, atalipa chakula huko atapata, lakini atapata mambo ya books and stationery huko huko. Sasa nashangaa mbunge anaibuka tu anasema kwamba watu wanatumia hela vibaya, lakini 99% watu wanaitumia, hasa watu katika familia za kimaskini. Na tunajua kwamba Tanzania asilimia kubwa watu wanatokea katika familia za kimaskini, na kama akistop tu hicho, asilimia kubwa ya watu hawataweza kusoma hii level ya juu.
Kwa wanachuo wenzako wameipokeaje hii kauli?
Nilikuwa najaribu kusikiliza kila mtu nikiangalia, lakini pia kwenye magrupu ya darasani, pia magrupu ya mambo ya mkopo hayo, naona watu wamechukulia harsh of course, yani wame mind short tuseme hivyo. Yeah.
Unadhani kama wewe unapewa nafasi ya kumshauri mheshimiwa, una kipi cha kumshauri?
Kikubwa labda alipaswa aelewe. Kama cha kwanza naweza nikauliza kwamba je, ana mtoto ambaye amefika hiyo level, lakini pia ajue kwamba kuna watu ambao wanahudumia yeye wapo level ya chini ya maendeleo. Kuna nyakati unafika katika level ya maendeleo unasahau kwamba kuna watu ambao wanahangaikia maendeleo. Unaweza kama umejipata sehemu fulani, lakini kuna mtu ambaye ana level ya chini ya maendeleo ambaye hata kula tu anawaza itakuwaje. Kuja tu shule, inawezekana familia au kijiji kizima imejichangisha ili mtu aenda akawe mwokozi wa kijiji au wa mtaa fulani. So mbunge inawezekana aliongea kwa mantiki fulani ya kwamba ni kuwahusisha vijana kwamba waitumie vizuri hiyo pesa, so kwa ajili ya matumizi mabaya. Inawezekana wapo, lakini ni wachache sana, tuseme ni 1% tu kati ya watu 100% zile. Kwa mbunge afanye investigation tena, ajue kwamba kuna vitu gani ambavyo vinahitajika.
Ni kweli hela ya bumu inaweza ikasaidia mtu hadi akajenga akafanya maendeleo? Kwa wewe ambaye una experience ya chuo.
Kiukubwa, yani in short naweza nikasema ni hapana. Mara nyingi watu ambao wanaibuka kwamba wanasema ametumia bumu kwa ajili ya kujenga, kuanzisha mtaji, kununua gari, inatokana unajikuta, unajua watu tunapokuja hapa kuna watu tunapokea hela kulingana mwingine anachukua hela hata nyumbani kwao hajui kwamba anapokea hela, anapewa hela ya mahitaji, anapewa hela ya ada, lakini pia vyote anasaidiwa.
Sijui kununua gari.
Unajikuta wengine wanachukua bumu kwa ajili ya kulipa ada ile, wengine anachukua hiyo hela kwa ajili ya kufanya mahitaji yake yote. Kwao ni vigumu, almost unajikuta mtu atalipa pango kwa mwezi au miezi 6, umejikuta umepokea miezi 3 tuseme au miezi 2, umepokea bumu 600,000, 600,000 tuseme mtu analipa kodi elfu ngapi hata tuseme 60,000, bado unaweza ukajikuta almost inatumika 100,000, 100,000 imeshabakiwa na laki nne na point, Lakini mimi na point bado ajikuta mtu anataka alipe ada. Ada anapaswa alipe hata 300,000 kwa ajili ya kupunguza. Hapo amekuwa amebakiwa na 100,000. Hiyo 100,000 kigumu, huwezi ukafanya chochote na huwezi ukafikia hatua yoyote. Kwa mara nyingi ambao wanaonekana sijui wanasema wanaweza wakaibua sijui miradi, mara nyingi unajikuta kwao anatimiziwa kila kitu. Na hiyo hela akaichukua kinyemela, anaichukua anatumia, wazazi wake hawajui kwamba kashachukua hela. Kwa anachukua ile hela moja kwa moja anaiallocate katika mambo yake, katika business. Ni hivyo.
Uko vizuri sana kimaelezo. Wewe unapiga kozi gani?
Mimi nasoma mass communication.
All the best bro.
Amen.
Je, wanaifanyia nini? Kwa sababu hakuna mtu mwenye maisha magumu kama mwanafunzi wa chuo. Yaani ile 600,000 akiondoa 400,000 tu ya chumba miezi 6, anabakia na 200,000. 200,000 asurvive nauli kwenda chuo kurudi. Na 200,000 asurvive chakula. 200,000 bado hujatoa document, sijui hujafanya assignment, bado hujaweka bando, bado hujaumwa. Kwa hiyo yani inabidi aangalie wanaokunywa, yani wanaolewa sana ni wakina nani na hizo hela wanazipatia wapi. Unakuta mwingine ni mwanachuo kweli, boom anapata, lakini ana other business. Kwa hiyo akitoka na rafiki zake analewa for enjoyment. Kwa asihukumu wote kwamba tukipata boom tunatumia vibaya. Yaani ile pesa tunayopewa na serikali ni ndogo sana sana. Ulipe ada. Muda mwingine wewe mwenyewe ndio unafundisha dogo zako. So watu fikirie kwa namna nyingine, sio mtazamo mzuri. Inabidi wafanye uchunguzi, aje na takwimu asilimia kadhaa ya wanafunzi wa chuo boom lao wanatumia kweli kwenye hayo mambo. Sio wote ambao wanatumia kwenye hayo mambo.
Hii ni maoni yako binafsi. Wanafunzi wenzako wameipokeaje?
Vibaya, kwa sababu hata mwenyewe nipo kwenye process ya apili na wanafunzi wengi tumeapili kutokana na lile boom halitukidhi chochote. Yaani ukishatoa ada 300,000 unabakia na 300,000, bado hujapambana kodi, bado hujala we mwenyewe, bado nauli, bado walimu na wenyewe wanataka labda kuna trips, labda kuna vitabu, kuna vitu vya kununua kama mwanachuo, unashindwa kumaintain vile vitu. Sasa fikiria mwanafunzi ambaye ameapili na hana uhakika wa kupata ada, alafu then lile boom mliondoa kabisa. Yaani ni sawa sana mnawakatisha tamaa watu wenye hali za chini, yaani kwenye kusoma, kwa sababu mtu ana struggle from 6 akiamini akiingia chuo nitapata cha kwanza, anawaza ni boom, hawazi chochote, anawaza boom. Lile boom ana ndoto zake mwenyewe. Mwingine boom anafanya biashara inamuingizia ada, anasaidia familia. Kwa hiyo yaani inabidi wafikirie
Okay, kwamba boom inaweza ikamsaidia mwanafunzi akafanya biashara na maisha mengine
na maisha mengine akaenda. Yaani hao wanafunzi, mtu anakuja mkoani, hajui anafika wapi, analala wapi. Lakini kupitia ile boom inabidi amtumie mama yake hata hela ya mbolea, hela ya kuvunia nini. Kwa hiyo unakuta yule mwanafunzi wa chuo ni tegemezi kwa familia yake, bado yeye mwenyewe hajajitegemea, alafu muondoe boom. Kwa hiyo wakati wanafanya hiyo, kama wataamua kuondoa, basi waangalie madhara yatakao wapata ni wakina nani.
Maisha ya mwanafunzi bila boom kwa experience yako yatakuwaje?
Ni magumu. Sio experience yangu tu, ni magumu. Kwa sababu hata bado tuna boom lakini bado ni magumu. Wanachuo tunashindia miogo. Sio mimi tu, wanafunzi, yani tunaongelea wanafunzi kwa ujumla. Yaani ni mlo mmoja kwa siku, anakula brunch au anakula mida kama sasa hivi au saa 12 imetoka. Yaani mlo huu kwa sababu ana budget ile hela imfikishe mpaka semester inaisha. Na hela yenyewe ni ndogo. Wengine wana postpone machuo, ada. Boom halitoshi kulipa ada. Inafikia wakati mtu ana postpone.
Kuna wanafunzi wanasema, kuna mwanafunzi nishawahi kumsikia alishawahi kusema alinunua gari kwa hela ya boom.
Hapana. Yaani inawezekana endapo kama kuna watu ambao wanapata boom lakini wazazi wako financially good. Kwa ile boom hana, ndio maana nasema kuna mtu mwingine ana kazi zingine. Kwa ile boom anaizungushia huenda biashara yake aliyoifanya. Kupitia ile hela yake ya boom kanunua gari. Ni kwamba ni financial yuko vizuri. Kuna watu ambao financial hawako vizuri na hata ile boom hawajapata. Na wengine financial wako vizuri na boom wamepata na ada wanalipiwa. So hiyo point yani inabidi watu waangalie, boom tu halitoshi. Watu tunafanya apili mpaka sasa hivi hatuwezi kujua tumepata ada hatujapata, hela haitoshi. 600,000 ni ndogo sana sana kwa mwanafunzi wa chuo. Yaani sio kwamba hatushukuru, ni kubwa inatusaidia, lakini ni kukidhi yale mahitaji bado ni ndogo, ila inatusaidia. Sasa kwa msaada huu wakiondoa, fikiria watoto wangapi hao wa mama ntilie, watoto wangapi wa wakulima, wafugaji. Je, watasoma? Hawezi wakasoma.
Jina nani?
Majina Zulea Halidi, nasoma Dar es Salaam Tumaini University mwaka wa pili. Ni mwalimu.
Sheria. Mwalimu.
Mwalimu.
Ndio maana maelezo yako yamenyoka.
Ya, ni mwalimu.
All the best, shukrani.
Asante.
Changamoto ni kwamba viongozi wetu wote wana maisha mazuri na kwamba viongozi wetu wote wana fedha kiasi kwamba hawaelewi sisi watoto wa wakulima na watoto wa maskini tunatesekaje. Mheshimiwa, uwezo ukasema eti kwamba bomu liondolewe. Bomu ndio linalotutunza sisi watoto, ndio linalotulea sisi. Sasa wakitoa bomu maana yake hatutaweza kusoma. Shida sio ada, shida ni fedha za kutufanya kila siku tuishi mheshimiwa. Ada na fedha ambayo tunatumia kuishi ni vitu viwili tofauti. Sisi ni wanafunzi wa Tumaini pale, ni wanafunzi wa sheria, tunanunua statutes, tunanunua vitu vingi, tunafanya books and stationery mheshimiwa, tunapanga vyumba. Fedha tunayoitumia kununua chakula hapa Mwenge sio sawa na fedha ambayo tunailipa ada kwa mwaka. Sasa unaposema tutoe bomu, maanake tutakwenda kuishije? Maanake tunaacha chuo tunarudi mtaani. Huu ni ukandamizaji wa elimu na huu ni unyonyaji kwa wanafunzi wa chuo. Hivyo tu mheshimiwa.
Unadhani kauli yake kubwa aliyozungumzia kwamba wanafunzi wengi wanapenda starehe, wanalewa, kwa maoni haya unadhani ni sahihi kwa wanafunzi wenzako ama kwa nyinyi wanafunzi mnapenda sana tungi na starehe?
Kikubwa ni kwamba mwanafunzi fedha umempa, anatakiwa itumie kadri anavyoweza, na kwamba mwanafunzi anahudhuria vipindi, anafaulu vizuri. Je, unaweza kumpangia jinsi ya kutumia fedha? Wapo wafanyakazi wa serikali ambao wanalipwa vizuri kabisa. Je, wanapangiwa matumizi ya fedha? Hamna wafanyakazi wa serikali wanaolewa. Hii ni fedha ambao wanafunzi wanapewa. Kikubwa wanahudhuria darasani, kikubwa wanafaulu. Hilo ndio lengo la serikali, wawape wanafunzi mkopo ili wanafunzi wafaulu waweze kusoma. Kikubwa wanafunzi wanaweza. Kwa hiyo sidhani kama swala la kusema wanakunywa pombe au kulewa inakuwa ni sababu ya kuondolea bomu. Wanafunzi wanalewa, wapo wanaolewa wachache, lakini hii sio sababu ya wanafunzi wengi, watoto wa maskini, watoto wa wakulima wengi kuteseka. Ni kwa upande wangu mimi upande wangu starehe ninayopenda sana ni juisi ya matunda.
Unapenda starehe gani? Unakunywa juisi ya matunda.
Ya juisi ya matunda kidogo tu ya 500 full na enjoy sana.
Ukipewa nafasi ya kuwashauri wanachuo wengine wote ambao leo wanakusikiliza na wanakutizama, una ushauri gani kwao?
Kikubwa ni jamii ya Kitanzania au serikali ya Tanzania imetoa fedha kwa ajili yetu sisi tusome. Hii fedha ingetumika kutengeneza miundombinu, barabara na vitu vingine. Wamewekeza kwenye taasisi ya elimu. Tunaamini sisi hapa ndio tunategemewa na taifa. Sisi ni watu ambao tunategemewa na taifa baadaye. Sasa inabidi tuishi katika maadili tunaelewa kuwa tunategemewa na taifa. Kikubwa fedha tunazozipata tunaweza tukafanya vitu vya muhimu na pia tunaweza tukaishi vizuri kabisa, tukatengeneza matokeo ambayo taifa litakuja kujivunia kupitia sisi. Sisi tunaona kama watu walioelimika, watu wanaopewa mkopo ni wanafunzi wa bachelor degree. Hawa ni wanafunzi walioelimika kabisa ambao wanategemea kubadilisha baadaye taifa na kubadilisha watu wengi sana baadaye. Lakini kwa sasa hao wanafunzi wanalewa. Maana yake kitu gani kinaenda kufanyika kwa wanafunzi wote? Let's make sure that pesa tunayoipata tunaitumia vizuri kabisa kwa ajili ya maendeleo yetu, kwa ajili ya kuhakikisha tunasonga mbele kielimu. Hivyo tu.
Wewe uko katika, wewe una kozi gani?
Mimi nasoma bachelor degree ya sheria.
Sheria.
Ya.
All the best.
Kwa majina naitwa Elbadika Zana Lusiani, nasoma sheria katika Chuo Kikuu cha Tumaini, hapo niko mwaka wa kwanza.
Umechukuliaje? Umepokeaje?
Hiyo mimi kwa maoni yangu nimeona wasiiondoe kwa sababu kuna wanafunzi ambao wanatoka kwenye mazingira magumu, lakini pia wanahitaji kupata hiyo support ya boom ili waweze kujiendeleza. Lakini kuna wengine pia kama alivyosema kwamba kuna wengine wanatumia kwa starehe, ni kweli, lakini sasa kuna wengine ambao hawatumii kwa starehe, ingawa wanatumia inawasaidia kwenye maisha yao. Sioni haja ya kuondoa kwa hiyo boom.
Wewe una boom?
Mimi nasoma kwa mkopo, ndio. Ndio.
Kwa wewe binafsi unadhani usingekuwa una boom mazingira yako ya chuoni maisha yako yangekuwaje?
Kwa kweli ndugu yangu, isingekuwa hii boom, sijui hata ningekuwa nasomaje rafiki yangu. Kwa sababu hii ndio inayonisaidia, kwa sababu familia yangu mimi haina uwezo mkubwa wa kukidhi mahitaji ambayo yanahitajika hapo chuo. Kwa hiyo hiyo boom ndio inanisaidia katika kuniendeleza kwenye masomo yangu, nikihitaji vitu ndio hiyo ndio inanisaidia.
Ni kwa namna gani wanachuo wanaweza wakatumia boom kuanzisha biashara ndogo ndogo na kujiendeleza ili kesho na kesho kutwa boom lisipokuwepo wakaweza kuyamudu maisha ya chuo?
Ni mahesabu tu na jinsi ambavyo mtu mwenyewe amejiwekea na jinsi anavyotumia ile boom yake. Kwa sababu unapopata ile pesa unaweza ukajibana vitu vingine ambavyo havina msingi, unaweza usivitumie ili kwamba uweze kufanya kitu kingine ambacho kinakuingizia kipato. Hata ukimaliza ajira, ukimaliza shule au chuo uweze Kuweza kujiendeleza ukiwa unasubiri kazi nyingine.
Kusema ukweli tumesikitika sana na the way mheshimiwa ambaye ana kazi yake rasmi ni kurepresent wananchi, na sisi kama wanafunzi ni mmoja wa wananchi ambao anatuwakilisha bungeni. Tumesikitika kwamba ameshindwa kuwasilisha kilio chetu, ambacho kilio chetu wenyewe ni kwamba bumu letu tunaomba lifanye liongezeke, halitoshi. Maana kuna wanafunzi ambao wanapokea bumu, ada hawalipiwi, na kuna wanafunzi wengine wanalipiwa ada, bumu hawapati, na hata bumu wenyewe ambao watu wengine wanapokea halikizi viwezo. Kwa mfano kama Tumaini ni chuo kipo Dar es Salaam, mazingira yake Mikocheni, ni chuo ambacho maisha yake ya ndani ya kawaida ni expensive. Chakula 3,000, utaki usile. Umeona? Hasa kama mtu huyo akisema umtolee bumu ataishije? Yaani kisa kwa sababu tu kwamba watu wanatumia anasa nini? Hamna, ni kweli fact wanaongea kweli, watu wanaenda, watu wana club nini. Hiyo hao ni maisha ambayo kiukweli wanapitia watu wengi sana katika stage ya maisha. Vijana hivyo vitu lazima vipitie. Ila huwezi kwa sababu watu wachache alafu uathiri manufaika wengi ambao katika vijana baadaye hawa wanatakuwa viongozi. Yeye baadaye atakapokuwa mzee, vijana hawa wanatakuwa viongozi. Sasa je, yeye akishakuwa mzee vijana hawa ni viongozi, watamfanyiaje? Wakiamua na wenyewe alipizie ya kuasia kwamba huyu bwana mzee wetu alitunyima bumu wakati sisi tuko vijana tukasoma kwa shida, na sisi sasa hivi mzee tumnyime manufaa nini, tumnyime mafao yake ya uzeeni, itakuwaje? Hii nchi itajengwa katika misingi gani?
Wanafunzi wenzako wamepokeaje?
Ukweli wanafunzi wengi hata darasani wamepokea kwa masikitiko sana.
Kwa mimi kweli boom linatusaidia sana sisi kama wanafunzi, kwa sababu ukisema tutolewe boom, kuna watu wanategemea ile ile boom kusoma, kuna watu wanategemea ile ile boom kwa ajili ya matumizi, na ukisema kwamba waondolewe boom itakwamisha wanafunzi wengi sana kwenye masuala ya elimu.
Na kuhusiana na wanafunzi wengi wanalewa, wewe ni mwanafunzi, wanafunzi wanapenda starehe, una experience gani na wanafunzi wenzako?
Kwa mimi sina cha kusemea hapo, kwa sababu huko hizo ni tabia za mtu binafsi, na pengine unaweza kuta hao wanaosemekana wanalewa hawalewi na hizo hela za boom. Actually watu ambao wanasoma kwa kutumia boom ni watu wanaotoka kwenye familia zenye hali ya chini sana. Wengi wao hawana uwezo wa kujikimu, sababu unajua maisha ya chuo mambo ni mengi. Kwa hiyo mostly boom lina assist sana kwenye vitu vingi, usafiri, chakula, stationaries nini. Kwa hiyo mimi sidhani kama watu wanatumia boom kulewa.
Ndani ya hiyo miezi inatosha kujikimu? Ni miezi miwili eh?
Miezi minne.
Miezi minne. Inatosha kujikimu hela ambayo mnaipokea?
Kwa kweli haitoshi.
Haitoshi. Hata ukipiga budget vipi?
Haitoshi.
Kuna kipi cha kuwashauri wanafunzi wenzako, maybe serikali?
Kwa serikali watuongezee boom.
Hilo haitoshi.
Boom haitoshi kabisa, kwa sababu watu wanakutana wananipa mimi let's say 600,000. Hiyo 600,000 nilipe kodi, nilipe ada. Bado mimi mwenyewe sijajiendesha, sijala, sijaja chuo nini. Kwa hiyo yani wajaribu kutuongezea hata asilimia kidogo, watakuwa wametusaidia sana. Na kwa wanafunzi wenzangu ambao wana boom, tuendelee kutumia pesa vizuri, tufike tunapotaka kufika.
Wewe mwaka ngapi?
Mwaka wa pili.
Kozi gani?
Sheria.
Haya, poa, all the best bro.
Asante.
Pokeaje?
Kwa upande wangu mimi sijaipokea vizuri kutokana na kila mtu ana malengo yake katika masomo, unaona? Kwa hiyo wanatakiwa tu kujua kwamba kila mtu anajitambua, matokeo yote ambayo mtu anafanya baada ya hapo, hiyo inakuwa ni mipango yake. Kwa hiyo sio mtu mmoja au watu watatu ikapelekea wengine kukosa kile kitu ambacho wana malengo nacho. Kwa sababu boom ni sehemu kubwa sana ya kuwasaidia watu wengi, kwa sababu wengine watu wametoka level za chini, watu wengi. Kwa hiyo unavyosema hukumu kwa ujumla, wengine unakuwa unaonea, umeona? Kwa hiyo mimi nachoomba yani wazidi kuongezea, ikiwezekana waongezee ile percent ili mradi watu wafikie malengo yao katika jamii.
Una experience na wanafunzi wenzako, walichokizungumzia kwamba wanalewa, wanafanya starehe ni sahihi?
Hiyo kulewa na kufanya starehe inatokea, ipo kwa sababu unajua katika umri ambao stage ambao tulikuwa nao ni vijana. Kwa hiyo starehe haihusiani na mazingira ya masomo. Mtu anaweza akafanya starehe lakini darasani akawa anafanya vizuri.
Vizuri.
Yeah.
Kwa wewe, kwa ushauri wako kwa wanachuo wenzako kuhusiana na ambacho amekizungumza mbunge na mapokeo yako?
Mimi ninachoshauri kwa wanafunzi wenzangu, tujitahidi tusioneshe zile tabia ambazo hazifai katika jamii, kwa sababu inaweza kusababisha wengine wakakosa hiyo nafasi. Kwa hiyo kama wanafanya vile vitu wajitahidi kufanya ile hiyo secret, isiwe public sana, kwa sababu ni wote ni wanafunzi bado.
Poa, shukrani sana. Jina nani?
Jina naitwa Stable.